Cheza muziki wa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Oh, nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Oh, niliruka nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Oh, nilicheza nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Oh, nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Oh, nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Oh, niliruka nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Oh, nilicheza nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bwana Yesu, tuombe ibada ya sifa. Watu wa Mungu Yesu, tuombe ibada ya sifa. Watu wa Yesu, tuombe ibada ya sifa. Watu wa anayetupenda tuombe ibada ya sifa. Watu wa Yesu, tuombe ibada ya sifa. Watu wa anayetupenda tuombe ibada ya sifa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Inua tu mikono kabla hujakaa. Father, we worship you. Tunakushukuru kwa mwaka mpya. Asante Jehova, maana umetuonyesha 2026 ambao tunaanza tena. Yesu, tunaomba neema ya kuendelea, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Sema amen. Waimbaji, Mungu awabariki. God bless you so much. Thank you. Asante, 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 asante. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Nataka nishukuru kwa nyinyi nyote ambao mmekuja. Nataka niwasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Habari ya mwaka mpya. Amjambo. Habari ya asubuhi. How are you all? Mko salama? Wale Wagiriama kama sisi wanasema mzala mkaze. Sema amen. Nataka nishukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametupatia, neema tumeona utukufu wake. We have manifested the glory of God. Na tuko na sababu zote za kumshukuru Bwana, maana ametusaidia, ametupigania. Nataka nikukaribishe kwa ibada. Ni mwaka mpya na mambo yote ni mapya. Napoleta neno kwako, ningeomba tu ufungue moyo wako na Mungu atakuongelesha, atanena na wewe. Juu Bwana amenipatia ujumbe na naamini tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Nyinyi wa connectaji wa vyombo, tanisamehe. Nafikiri tutakuwa tukiconnect vile nilikuwa na connect. Juu hizo challenges zote in the new system you are bringing inatuharibia specon. So tutaconnect vile tulikuwa tukiconnect na tutaendelea mpaka pale tutakapopata crossover, pale tutakapopata base speaker, na tutaendelea kufikia hapo vile mnataka tufanye kwa jina la Yesu wa Nazareti. So poleni wale wageni, hakutakuwa na hizo shortfall. Nita take charge na mambo yatakuwa yako sawa kwa jina la Yesu. Nimesema ni mwaka mpya na mambo ni mapya, na kwa sababu ni mapya, sisi ambao Bwana ametusaidia tumeona huu mwaka ambao ni bora kwetu, mwaka ambao uko na malengo makubwa, Mwaka ambao Mungu tunatakikana tumwabudu na tumtukuze. Mwaka wa 2026 haujaonekana kwa maisha ya mtu, leo umeonekana kwako na kwangu na sisi ambao Bwana ametupatia neema ya kuuona huu mwaka. So nataka nikupeleke kwa masomo kidogo tunapo angalia thimu ya 2026, na tunapojua thimu ya 2026, wandugu, kila mmoja atakaza mbio na hatutachoka, hatutazimia katikati, wala hatutatulia, hatutakuwa ni watu wa kutazama wengine, tutakuwa ni watu wa kutazama Jehova Yesu aliyekungwa pale msalabani, na yeye peke yake atatupatia mwangaza na neema kwa jina la Yesu. So kwa wale wasomi, nataka kama uko na karatasi uandike, uchukue 2. Kama uko na karatasi, kama uko na simu, nitakuruhusu kwa wakati huu utumie simu, uchukue 2 plus 2, uchukue 2 plus 0 na plus 2 na plus 6, na lile jibu ambalo utapata pale utanambia, alafu hilo jibu utalisplit katikati. Uchukue hiyo jibu baada ya kusplit zile number, whole number, juu nataka unipatie a whole number, na from there tutapata basement ya msingi wetu ambao tutakuwa nao huu mwaka, na wandugu, hakuna mahali tutakwama. So wale wasomi ama wale watoto wa baby class huwa wanafundishwa zile hesabu ndogo ndogo ama fupi fupi. Anapochukua mbili achanganye na zero anasema ni mbili. Anapochukua mbili achanganye na mbili anasema ni nne. Anapochukua nne achanganye na sita anasema ni 10. So ile 10 ni 1 0. So unapochukua 1 plus 0 unapata ni 1. Na unapata tunarudi tena pale kwa mwanzo 1. Mtu anayehesabu huwa anahesabu kuanzia 1, anaanza 1, aanze 0, anaanza 1 kuenda 2. Anapofika 9 amefika kwa ile mzunguko, anaanza tena. So 2026 kwetu sisi ambao tumeokoka na watu wa CWC, unapoenda kwa makanisa mengine kuna mambo mengi, kuna title nyingi zimetolewa, lakini kwetu sisi 2026 ni mwaka wa mwanzo mpya, ama is a year of a new beginning. Ni mwanzo mpya ndio tunaanza, mambo yanakuwa mapya, kila kitu kinakuwa mpya, hali zetu zinakuwa mpya, maisha yetu yanakuwa mapya, roho zetu zinatengenezwa zinakuwa upya, kanisa letu linapangiliwa linakuwa upya, watendakazi na viongozi, kila kitu kinakuwa mpya katika jina la Yesu Kristo. So 2026 ni mwaka wa Isaya, ni mwaka wa mambo mapya na ni mwaka ambao tunalindwa na Bwana, tunapata ulinzi, tunazungukwa na Bwana. Ni mwaka ambao kila mtu ataongezeka. Ni mwaka ambao kutakuwa na multiplication ama kuongezeka na kuzaana sana. Ni mwaka ambao kila mmoja atakuwa na nguvu na ushindi na neema ya Bwana itakuwa inaoperate ndani ya maisha yenu katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka ni testi sauti ama masikio. Sema amen. Haleluya, haleluya. So mwaka ambao umepita umekuwa ni mwaka ambao wengine tumeteseka, wengine tumepata shida, some we have suffered, wengine tumekuwa wagonjwa, tumepitia hali ngumu ambayo hatuwezi eleza. Unapokumbuka hautaki kukumbuka hiyo mwaka, lakini ashukuriwe Bwana Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye anapenda mioyo yetu. Yeye halali, wanadamu wanapolala, Jehova halali. Jambo ambalo huwa anafanya, anazunguka atusaidie na atupiganie na atutetee katika jina la Yesu. So nimekuja kumwambia ya kwamba 2026 mambo yanakuwa ni mapya, kila kitu kinakuwa kipya na tunatembea tukiwa na nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka ambao wandugu tunajiangalia, tunaangalia mwaka jana Ni mahali gani ambapo tulicollapse? Mahali gani nilianguka? Mahali gani mambo hayakwenda vizuri? Mahali gani ambapo pale nyumbani kulikuwa na vita na tabu? Unaangalia kiini cha kile vita na tabu, unaangalia ni mahali gani ambapo alisababisha ile huduma haikufanyika vizuri, na baada ya kuona your mistake hauregelei makosa tena, unaanza kutembea vizuri na Bwana katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. So 2026 ni mwaka ambao wandugu, hatutaregelea, hatutakuwa kama jibwa ama nguruwe kuregelea takataka na makosa yetu. Ni kweli wengine tulianguka, ni kweli wengine tulicollapse, wengine tulipitia shida, makosa ulipitia na ukajiona umeingia kwa bonde. Mungu ile kitu anasema, kwa sababu ni mwaka tunaanza mwaka mpya, ni mwaka ambao mambo yote yanakuwa mapya. Mungu ile kitu anataka, anaangalia ukakumbuke mahali gani kulikuwa na bonde, ukakumbuke mahali kulipokuwa na nyoka kwako, ukakumbuke mahali kulikuwa na miba, ukakumbuke ni mahali gani kulikuwa na milima, na unapotembea ukawe umekuwa na umegrow, unajua ya kwamba ninapotembea kuenda majengo, mahali fulani pako na miba, na hiyo miba nikifika pale nitakuwa nimevaa viatu vya kiroho, na huu mwaka nitashinda katika jina la Yesu. So to our enemies, kwa maadui zetu, Bwana ile kitu anahitaji, ile kitu anasema ni ya kwamba 2026 wale maadui hata kama wamesimama, walisimama kinyume wakatuzingira, Mungu ile kitu anataka ama anasema 2026 tunaenda tunapanua mipaka yetu. Wale maadui hata kama wametuzingira, itafanyika kama Dothani. Wakati Elisha alipokuwa amezingirwa na maadui, Gehazi akawa haelewi, na Biblia inasema Elisha yeye alisimama na akasema ya kwamba Bwana wapige upofu. Hivyo ndivyo itafanyika kwa wale watu ambao wamekuwa wakinena kinyume na wewe, wale watu ambao wamekuwa wakipanga njama ya kukuzika mapema, wale watu ambao walikuwa wakipanga njama ya kwamba hautaoa, hautaolewa, hautaanzisha biashara, wale watu waliokuwa wanasema ya kwamba hauwezi panda, zile maroho ambazo zilikuwa zinakutana mabaharini zikisema Kazo na Kahunda, Kenga na Kazungu Njoroge hawezi fanikiwa. Huu mwaka tunafanikiwa, na si kufanikiwa tu, kuna kuongezeka kwa double double katika jina la Yesu. So maadui zetu watakuwa chini yetu na hakuna kitu ambacho kitafanyika kibaya katika jina la Yesu Kristo. So wale ambao tulikuwa kwa mkesha wa mwaka mpya, tulisoma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 20 na mstari wa 18. Biblia inasema, na msiyakumbuke maneno ya zamani. Kuna maneno ambayo ni ya kukumbukwa na maneno mengine si ya kukumbukwa. Maneno ambayo si ya kukumbukwa, unakumbukwa, hautakikani ukumbuke pale mahali ulianguka. Kwa mfano, kama ni kijana ulianguka ukaingia kwa dhambi, mzee ulianguka ukaingia kwa dhambi, na saa hii vile ni mwaka mpya, Bwana anasema na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. So hapo ndipo unatakikana ukasahau. Forget where you backslided. Forget where you slipped and went down. Sahau mahali pale ambapo mambo yaliharibika, nyumba ikaharibika, watoto wakaharibika, kazi ikaharibika, biashara ikaharibika. Mahali pale ambapo ulilala ukagongwa, mahali ulilala ukaamuka magugu yamepandwa, mahali ulilala ukaamuka nyumba umebadilishiwa, mahali ulilala usingizi ukaamuka hali zimebadilika. Bwana anasema ukasahau na ukaone ukuu wa Bwana, ukamwone yeye ya kwamba anaenda kukuanzisha upya. Yohana 1:1 akasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
So huyu Yesu ambaye tunamwabudu, Yesu wa 2026, anasema vitu zote ambazo zilikuwa ni zako. Kila mmoja hapa yuko na destiny yake, kila mmoja yuko na kesho yake. Kuna wengine wako na ndoa, wengine wako na kazi, wengine wako na biashara, wengine wako na familia nzuri, wengine wako na nyumba nzuri, lakini hauwezi ona. Musa akasema, and the secret things, ama maneno ya sirini ni ya Bwana. Unaposoma Deuteronomy 29:29, maneno ya sirini ni ya Bwana. Kuna mambo hauyaoni, hauyajui, na Mungu ile kitu anasema anataka ukaishi vizuri kushinda 2026. Sema amen. Mwaka jana tumetembea madeni, mwaka jana tumechapika, mwaka jana tumechekwa, wametucheka wakatuota vidole. Huu mwaka kwa sababu tunaanza na ni mwaka wa new beginning, tunaanza na Bwana upya. Hawa wasomaji wanasema baada ya miaka 9 huwa ile kitu inaitwa planet. Planet ni zile zinaitwa Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. So after 9 years unapata kama ni dunia imerudi pale mahali ilikuwa, kama ni Mercury imerudi mahali pale ilikuwa. So tumeenda a circle of 9 years, na ndio maana tunasema ya kwamba tunaanza tena, tunaanza tena, tunaanza tena. Saa hii ndio tunafungua huduma, saa hii ndio unaolewa, saa hii ndio unafungua biashara, na hiyo biashara kama ilikuwa haizai, nasema ya kwamba hiyo biashara itazaa. Utaanza kuona faida ya hiyo biashara katika jina la Yesu. Sema amen. So anasema usikumbuke mambo ya zamani, maana kuna mahali uligongwa, kuna mahali uliumwa na nyoka, kuna mahali hata wengine hatujasamehe, lakini Bwana anasema sahau, sahau, maana ninakuja, ninakuja kama Mungu wa Israeli, ninakuja kama Mungu ambaye anapeana, ninakuja kama Mungu ambaye anabariki. Na wewe ile kitu atafanya, anaenda kukuristo. Kuna wengine huduma zenu zilibebwa na shetani, maana wakati ulipotenda dhambi hiyo kitu inakupinchi, inakupinchi. Wakati ulipotoa ile mimba, wakati ulipofanya ule uovu, bado unakumbuka. Mwaka wa 2026 Bwana anasema sahau na ukajijue ya kwamba ni kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. So number one, to your spiritual life, to your spirituality, mambo yako ya kiroho yanakuwa mapya. Wengine mmekuwa mkitembea mkianguka, huu mwaka hautaanguka, hautaanguka. Jambo ambalo nitafanya nitakuombea, na wakati yule roho wa ulevi anakuja, Bwana atainua kiwango na hiyo ulevi utaanza kutapika. Wakati yule roho wa usherati anakuja, Bwana ataachilia neema na utaanza kuogopa Mungu na uanze kukimbia dhambi kama Yusufu. Wakati yule roho ambaye anaharibu nyumba atakapokuja, Bwana anakuja anakufinika kama njiwa ama kuku anavyovifinika vifaranga vyake. Mipaka yako haitakuwa porous. Sema amen. Mipaka ya watu hii mwaka haitakuwa porous. Mipaka ambayo iko porous ni mipaka ambayo inapitisha maji. Ukuta ambao unapitisha maji, unapitisha vitu, unapitisha mapanya, unapitisha takataka. Ukuta wako ambao Yesu anakutengenezea haitapitisha, haitapitisha. Utasimama kwa jina la Yesu Kristo. No backsliding, no retreat, no surrender. All our enemies are under our feet in the name of Jesus. Sema amen. So anasema usiyakumbuke maneno ya zamani. Ni kwa nini unayakumbuka? Kwa nini unakumbuka? Usikumbuke vile umemaliza mwaka na madeni. Usikumbuke vile umegonjeka. Usikumbuke vile ambapo umetabika. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Wandugu, sijui mnaenda wapi. Kama mnaenda jisaidia ni sawa. Leo nitakuwa mkali, kama utatoka nje uende kabisa, na hiyo inakubalika.
Nilikuwa nasema hivi, ni mwaka wa watu wasimame. Kuna mazoea umekuwa nayo. Unajua retreat? Sema retreat. Mtu wa kuretreat ni mtu anaapia, anaonekana leo, kesho hayupo. Anaonekana leo, kesho hayupo. Anakuja kwa ibada leo, kesho hayupo. Anaingia kwa maombi, kesho hayupo. Bwana anataka tukawe na mazoea na Bwana, tukamzoee Bwana kila wakati anapokufuata mwaka huu akuone kanisani. Thank you mama kwa lile neno ameongea Mary na Martha na Lazaro, wote walikuwa ni wanafunzi ama ni marafiki wa Yesu. So ile kitu muhimu kwa timu ya leo ni ya kwamba wale ambao watakonga 2026 tukutane tarehe 14 Disemba tukifunga mwaka, useme pasa, sikuwa na nyumba niko na nyumba, sikuwa na shamba niko na shamba, sikuwa na kazi niko na kazi, sikuwa na mke niko na mke, sikuwa na watoto niko na watoto, sikuwa nimeheshimika niko nimeheshimika. Ni yule ambaye atalipa gharama. Gharama gani? Hata si gharama ya sadaka na fungu la kumi, hiyo nitaongea wakati mwingine. Ni gharama ya kukaa na kutulia mahali ambapo Yesu yupo.
Amen.
Martha alikuwa anajua kupika kama vile wengine mnajua kupika, kama vile wewe unajua kufanya kazi. I am an engineer by profession. Naweza nikakutengenezea gari, mashine nikakutengenezea, lakini hiyo haigusi Mungu. Wewe ni mwanabiashara, unajua kuuza maembe na mandizi, haigusi Mungu. Kitu ambacho kinagusa Mungu, creating time after your work, sit at the Lord's feet, kukaa na kutulia na kumwambia Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, umenipatia watoto, umenipatia afya, umenipatia neema ya kuingia huu mwaka. Bwana ni wewe. Wakati unasema hivyo, Bwana anaongezeka na kiwango chako kinaongezeka. Zile boundaries ambazo ziko porous kwako zinaanza kutengenezeka. Pale ndipo utakuwa umeinua kiwango cha juu. Shetani atakapoinuka juu yako utashinda. Wewe unafikiria Shadrach na Meshach na Abednego wawekwe kwa moto, moto uishe makali ilikuwa nini? Danieli awekwe kwa moto, awekwe tundu la simba, simba wawe wamguse, waone ya kwamba this is our friends, huyu ni simba mwenzetu amekuja. Wewe unaona ni nini? Relationship with your God. Huu mwaka unaweza ukarejelea maneno yako ya mwaka jana, kama hautakaa kama Mary, ukaacha yote, ukakaa ukatulia na ukasikiza sauti ya Bwana. Ndiyo zile siri ambazo Yesu ndio anazijua, aanze kukuonyesha. Ni kwa nini huwa tunachapika, tunaingia mwaka kiholela holela kama mataifa? Mataifa sasa hivi they are celebrating ni New Year, hawana shida, lakini sisi ni lazima tuwe na third mind. Hii mwaka ninauanza, lakini kuna magonjwa. Hii mwaka nauanza, kuna watu hufutwa kazi. Hii mwaka nauanza, kuna moto huwaka. Hii mwaka ninaianza, kuna maadui huinuka, kuna mauti, kuna maajali. The enemy anajitengeneza, mimi nitafanyaje juu ya huu mwaka nishinde? Mary Magdalene, unaacha jiko na unaacha kazi. Mtu kama huyo atakuwa akitoka shule kazini, hata kama hakuna ibada, anakuja na anapiga magoti. Wacheni mazoea na Mungu. Mtu ambaye atakuwa na mazoea, utaishi vile uliishi mwaka jana. Mimi sitaishi hivyo. Kama mwaka jana niliua 1,000, mwaka huu ni 10,000. Maana naongeza level yangu ya kupatikana, level yangu ya maombi, level yangu ya kumtukuza Bwana na kumtumikia. Hii inamaanisha ya kwamba sitakuwa mwokovu wa kuingia kama vile wengine wamesema, mwokovu wa kuingia na kutoka. Nitakuwa mwokovu wa kuja Kuhakikisha ni nani amefagia hii floor, ni nani huwa anaosha hizi viti. Hii mwaka nitakuwa nahakikisha ni nani anafunga hizi vyombo, ni nani anatoa cobwebs hapa ndani, ni nani ambaye huwa anasimama na hii huduma. Nihakikishe ya kwamba hata treasury ya kanisa ninajua hii mwezi tumepata ngapi. Sema amen. Hapo ndio utakuwa uko jikoni, uko jikoni. Na wale wote ambao wanamtafuta Bwana, jambo ambalo linafanyika ni ya kwamba Mungu anaanza kuwashughulikia. Wataanza na Bwana, na Bwana ataanza kutembea ndani yao. Nafikiri umefika pale Isaya. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyasahau mambo ya zamani. Tazama, nitalitenda neno jipya. So the moment umesurrender, umesahau yale yote. Hata kama nimeanguka mwaka jana, lakini si niko mzima, natengeneza njia zangu. Yule mwimbaji akasema, ninatengeneza maisha yangu kwa Bwana. Kama jamii yangu ilianguka mwaka jana, huu mwaka ninaitengeneza, itakuwa sawa. Kama kuna mahali nimetandikwa, ninatengeneza. So wanashangaa watu wanakuja kale ka celebration ka Disemba na Krismasi kalikubeba, kakakuweka fleshly, kakakuweka kimwili, hata umekuja uko baridi. Mungu atakusaidia vipi? Sema plan. Sema plan. Mwaka unapoanza watu hukaa. Umesikia mwingine anasema anaenda kwao juu watu wanatakikana wapange maprogramu ya mwaka. So kama wanadamu wa dunia wanaweza wakapanga program za mwaka, wewe unapanga kweli? Umekaa ukapangia maneno yako ya kiroho, umepangia mwaka unaanza, umepangaje? Ama utaendelea kuwa wewe ni Facebook, wewe ni YouTube, wewe ni utaendelea kuwa rafiki yako ni simu. Wandugu, tufanye rafiki awe Yesu. Tunapofanya rafiki Yesu, huyu Yesu ataangalia shida zetu na ataanza kuzishughulikia. Sema amen. Sema amen. So anasema atalitenda neno jipya. Bwana ile kitu anataka, he knows everything about you. Pastor hajui. Tulikuwa sote Desemba. Hatukuwa sote. Si ulienda nyumbani na ukaenda ukasherehekea vile ulisherehekea. Lakini Mungu anajua maisha yako. Na anasema ya kwamba anataka afanye neno jipya. Yale magonjwa yamekusumbua, si anataka yaondoe, lakini yaone ya kwamba uko na ile moyo unataka hiyo hali iondoke. Anasema nitafuteni madam mnapatikana, niiteni madam ni karibu. So huyu Mungu ndio afanye neno jipya. Ni lazima ukawe na mipangilio ndani ya maisha yako. Your spiritual life have a plan. Anza kujipangia, mwambie Bwana, huu mwaka nitakutafuta.
Amen.
Watu wanafunga 21 days, wengine wanafunga 30 days, wengine wanafunga 7 days. Wewe unafunga siku ngapi? Ama umekuja tu unasema wacha nirudi kazini. Sawa, rudi kazini, lakini Mungu unamtafuta. Maana the foundation ambayo unatengeneza kwa mwaka ndio itakupeleka. Wewe uliona wengine ulifaulu mwaka jana ni kwa sababu ulitengeneza foundation nzuri ulipokuwa unaanza mwaka. Hata wakati majaribu yalipokuja, imani yako haikutolewa, maana ulikuwa uko rooted on the word and the foundation Jesus. So mwaka unapoanza maisha yako ya kiroho, tengeneza msingi, funga na kuomba, ongeza bidii kanisani, muombe Mungu, maana kuna kutembea na kuenda kuanguka, kuna kuzunguka, kuna kufanya kazi na kufutwa, na ukarudi nyumbani ukateseka. So anapolitenda neno jipya, anataka watu ambao watasimama na kulinda mazingira yao. Linda hiyo boma, linda hao watoto, linda huyo mume na mke, linda hiyo jamii, na utailinda. Ezekieli anasema 22:30, ninatafuta mtu ambaye atalitengeneza boma. Boma litatengezwa saa hii. Sema amen.
Amen.
Driver, boma inatengezwa saa hii.
Tunatengeza nyumba saa hii, familia na hii huduma, waimbaji tunawatengeza saa hii, watendakazi na viongozi tunawatengeza, na tunawatengeza kwa maombi. Umekuwa mtu wa kulalamika. Oh, kuna wale Waisraeli waliokuwa wanalalamika ni wale ambao walikuwa hawaombi, wanataka mambo yafanyike ovyo ovyo. Bwana ametuahidi, it is a promise, nitalitenda neno jipya, but you need to work. You need to prepare for that change. So kama unataka utolewe pale mahali ambapo umetolewa, mtu anaitwa Esau wakati alipopokonywa baraka, unaposoma Genesis 3:25, wakati Yakobo anabariki, wakati Yakobo anabariki watoto wake, Biblia inasema hivi, niangalie kama nitapaona. Wakati Isaka anabariki wanao, soma hii 27 of Genesis 40. By your sword, kwa upanga wako utaishi na utatumikia ndugu yako, na itakuwa wakati utakapochoka utakunja hiyo nira juu ya shingo yako kwa upanga wako wakati utakapochoka. So kama Bwana anafanya mambo mapya, yale mambo ambayo yalikuchosha mwaka jana, kama unataka yakavunjike, wale mahadui na ile kuteseka na mateso, mtu ambaye anataka yakavunjike ni kwa upanga wake. Sema upanga. Upanga. Upanga ni neno la Mungu, na upanga hunolewa na maombi. So unapoomba, unapofunga, unapoanza kumuta, so 2026 watakaoshinda ni wale watakuwa Mary, wakae chini ya Yesu, wapanguse panguse miguu, wamtumikie. So kuna ile kusawa Mungu. Kwa mfano, Habel ameenda kazini, akitoka ako na sababu za kusema ya kwamba ni kweli nimechoka. Juu nimetoka saa ngapi? Saa 5. Lakini unajua haitoshi. Haitoshi. Mungu anaona kweli ameenda amechoka na amechoka. Lakini wakati ule umechoka, you sit na unamwambia Bwana ni wewe. Hata kama nimechoka, maisha yangu ni wewe. Hii mwaka yale maneno ambayo unataka yazaliwe ndani yangu yanakuja na unaanza kuyatengeza. So unakuwa kama Ezekieli, unakuwa guard wa boundary zako. Kwa nini usizae? Kwa nini usibarikiwe? Watakusoma namba, watakuwa wanakuangalia, yule tulikusoma sote, tulikuwa tunaenda kanisani sote, tulikuwa tunafanya sote, na ni kitu tulikuwa tunafanya sote, na ni kitu gani amefanya? Maana wewe umeenda to the roots, umeenda kwa msingi na ukajiunganisha na msingi. So Bwana anasema ya kwamba atalitenda neno jipya na litachipuka. Anasema nitafanya njia hata jangwani. Anasema jangwani. Kila mtu anajua maisha ya jangwa. Jangwa huwa hakuna maji, hakuna chakula, nyumba hakuna, hakuna mimea. Jangwani kuzalisha vitu ni ngumu. Na hivyo ndivyo maisha yetu yalikuwa mwaka jana. Tumekuwa na shida hata kuweka chakula kwa meza. Tumekuwa ni watu wa madeni kila wakati. Hiyo ni jangwa. So Mungu ile kitu anasema atafanya nini? Anasema atafanya njia jangwani. Kwa nini afanye njia jangwani? Yeye Mungu vile huwa anajua kutengeneza. Nimekusomea Yohana 1:1. Vyote vilifanyika kwa yeye. So anapotembea kwa hiyo jangwa yako, jangwa yako ni fedha. Anapotembea ndio anaanza kukuunganisha na watu. Anakuunganisha na watu ambao watakupeleka kwa hiyo destiny.
Mtu anaitwa Yusufu. Yusufu aliota ndoto, na alipoota ndoto Biblia inasema akaenda akawaambia ndugu zake. Alipoambia ndugu zake wakamkasirikia. So ndugu zake walitumika, shetani alitumika kuweka hasira kwa ndugu yake, ndiyo Yusufu aende kwa destiny yake. Huu mwaka kama utakuwa ni mtu wa kuomba, uombee maboundary zako. Hiyo jangwa Bwana ataiondoa by fire by force. Ni watu watatuma kwako, watu watatuma kwako wabadilishe maisha yako. Kuna kijana ambaye alikuwa mamake ni maskini, alikuwa ni kijana wa a single mother, hana baba. So wanalima kipande, mnajua vipande, ile unaenda unalima shamba ndio mpate fedha. Kijana tembee tembee apate kazi ya mtaru, waweke chakula kwa meza. Kitu ambayo kilifanyika shule alipokuwa anaenda yule kijana, kukawa na ile inaitwa music festival. So akawa anaimba. Wakati alipokuwa anaimba, kwa sababu he was a humble young man, na akawa anaimba Biblia. Alipokuwa anaimba, kitu ambacho kilifanyika, waliimba wakaenda national, wakapita wakaenda mpaka State House. So walipofika State House ni wengi, wameenda kama timu. Kijana alipokuwa anaimba, kitu ambacho kilifanyika, yule rais akaguswa na yule kijana vile anasema anaimba. Baada ya pale akamuita, akamwambia, "Where is your father?" Kijana akasema, "I don't know." "Where is your mother?" Akasema, "Nilimwacha nyumbani." "Anafanya kazi gani?" Akasema ni hoka, anauza maembe kwa mitaa. Yule rais ile kitu alimwambia, waliingia kule na kijana alipewa pesa nyingi na akapewa scholarship ya kusoma mpaka kumaliza. Kijana hana kitu, lakini kwa sababu aliamua kumtumikia Mungu, ila kitu alichokuwa anafanya, Mungu akatumia hicho na akamuunganisha na watu wa kubadilisha maisha yao. Malengo ya yule kijana ilikuwa ni aone mamake anapata chakula, akianguka kuna kitu kinaliwa pale nyumbani, na hiyo ndio ilikuwa ni maombi. Pengine alitarajia MCA atakuja alete chakula. So unaona ile njia ilitumika, Music Festival, State House, na baraka zinakuja. Wewe njia yako ni gani? Juu ya Yusufu, ndugu zake walimkasirikia, wakamuuza kwa Waishmaeli, na wale wa Ishmaeli wakambeba wakampeleka kwa nyumba ya Potifa, na pale kwa nyumba ya Potifa anaonekana na Farao na anakuwa Farao. Yako itakuwa gani? The sacred things belong to the Lord. Haujui kesho yako itakuwa wapi, Janet. Jambo ambalo inatakikana, you humble yourself, nyenyekea, shuka na mtumikie Bwana. Mungu ndiye anajua kesho yetu, na kama anajua kesho yetu, kesho yetu inakuja, na nitalitenda neno jipya na litachipuka. Je, hamtaliona? Nitafanya njia jangwani. Jangwa yako ni gani? Ni fedha, Bwana yuko nazo. Jangwa yako ni familia, Bwana yuko nayo. Jangwa yako ni watoto, Bwana yuko nayo. Jangwa yako ni kazi, Bwana yuko nayo. Hiyo biashara itazaa sana. Jambo unalolipata taka ni Yesu atawale, aanze na wewe. 2026 tunaanza na Bwana. So kama tulikuwa tumeharibika Trevor, hatuharibiki tena, tunapanda ngazi ya kwanza. Mguu uko hivi, ndio ninakanyaga stea yangu, naanza kujenga manyumba, ndio ninakanyaga stea yangu, naanza kununua mashamba, ndio ninakanyaga stea yangu, naanza kununua magari, nashikana na marafiki ambao wataniingiza kwa hiyo destiny ambao nitatakikana niingie katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. Jangwa linatoka. Bwana amesema jangwa itoke, hatutang'ang'ana. Kama unaona ni urongo, tukutane tarehe 14 Disemba, na inategemea vile ambavyo tu wengine huwa mnasahau, you forget. Mwaka jana nilimwambia ni mwaka wa favor upon favor, neema juu ya neema. Bwana ile kitu amefanya Mahali ambapo nilikuwa nadharauliwa, saa hii nikiingia watu wanasimama, wanasimama, watu wananisikiza, maana neema iliingia juu ya neema. Sema amen. Sema amen. Mpigie Bwana makofi. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Sema mito. Mahali kuna mito, my friend, I know you are sleeping. Unalala ama kiti kimekuwa na weight ndogo. Anasema ya kwamba nitafanya mito nyikani. So nyika ianze kuwa na mito. Mahali ambapo ni pakavu, panapoanza kuwa na mito, hivi ndivyo itakuwa. Nataka usome Zaburi 1 mstari wa 3. Zaburi 1 mstari wa 3. Naye atakuwa mito nyikani, mito nyikani, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mti unaopandwa kando kando ya vijito vya maji hauoni ukavu, ukame hakuna kwa hiyo mti. Juu kama kuna ukame bado inanyonya ile maji. So hivyo wandugu, tunatakikana tukao wale ambao watatulia na wakae wasikize Bwana vile anasema, na watajipanga na Bwana, Bwana atawaunganisha na ule mtu. He is the river of life. Garden of Eden ilitengenezwa, kuna river Euphrates na river ile river nyingine inaitwa nani, wale wasomi, ilikuwa pale kwa Garden of Eden, na ile Edeni ikawa na kila kitu. So anapoweka hapo jangwani kwako na nyikani kwako kuwe na maji, si utakuwa na utele. Wamama hamtakosa chakula, wandugu hatutakosa chakula, huduma itaenda, hii kazi itaenda. Wale wachache ambao watatuvuta nyuma, Bwana ataopolt out. Na hakuna kusukumana, kazi itafanyika kwa jina la Yesu. So hii Zaburi 1:1 anasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, jani lako halita, biashara haitanyauka. 2026 nasema biashara haitanyauka. Wale mahadui wa nyumba hawatakuja tena. Chochote ambacho kimekuwa kikisimama na wewe kinaenda kauka, maana tunapandwa, mito inatengenezeka, amani inatengenezeka, na kutakuwa na hiyo overflow na provision katika jina la Yesu Kristo. Mtu ambaye atafanikiwa kwa njia hiyo ni yule ambaye atajipanga na aseme, Bwana ni wewe, wewe ndiwe tumaini langu, na ninaanza tena upya, ninaanza tena upya. Nimeambiwa na mtu, nimemwambia na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. So God does not care. Uliua, ulifanyaje, ulifanyaje mwaka jana. Kama umeamua kuanza na yeye, anaanza na wewe upya, anakuhakikishia uzima, na ni uzima wa bure, anakuhakikishia amani, biashara zikazae. Mimi sina shida, naenda handle large cash. Pesa ndogo ndogo haitakuwa shida kwangu. Naenda tengeneza project, na hivyo ndivyo itakuwa kwa wewe ambaye uko kwa ile mtu. Kwani fedha zako zitakuwa ni nini? Zitakuwa ni za wanawake, zitakuwa ni za wanaume, zitakuwa ni za kupeana peana. Fedha zako utaona faida ya fedha zako. Sema amen. Najua umezoea kumisuse, umezoea kupoteza poteza. Hii mwaka ni Bwana ndiye anaingia ndani yako. So akiingia ndani yako, si atakuwa na kucontrol. Utajaribu vile ambavyo ulikuwa unajaribu, lakini haitawezekana, maana umeshikwa na claw ya Yesu, amekukamata na yeye ndiye anasema hivi ya kwamba rivers, rivers, mito itakuwa, kutakuwa na continuous supply, uzima utakuwa ni mtele. Kwa ndugu, hata kama ni hospitali itatusoma namba, itatusoma namba, maana Yesu ndiye atakuwa anatuponya.
Nataka usome hii, nipe ile simu ndogo. Nataka usome hii 65 ya Isaiah. Thank you. Hivi ndivyo Bwana anafanya mwaka huu, the year of a new beginning. Tunaanza na Bwana, kila kitu kinakuwa fresh, kunakuwa na amani, kunakuwa na peace, kutakuwa na better hata meditation, na utukufu wa Mungu utatuzukia, hatutakwama mahali, neema ya Bwana itakuwa ni nyingi. 19, Isaiah 65:19. Maana tazama, naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Anasema naomba mbingu mpya, nchi mpya, na kila kitu kinakuwa mpya. Wewe mbingu yako ni ipi na nchi yako ni ipi? Pale mahali unakaa, unapofanya kazi, unapofikiria mwaka jana zile shida na challenges ambazo zilikuwa, anasema anaumba mbingu mpya. So unachukuliwa unawekwa a new heaven, haina dhambi, haina uovu, haina tamaa, haina magonjwa, maana mti wa uzima umepandwa pale. Unapogonjeka unapona, wakati uko na shida, shida zako zinakuwa mbele, maana Bwana wa mabwana yuko ndani yako katika jina la Yesu. So hivyo ndivyo inafanyika kwetu, kila mmoja ambaye atajitoa na atasema, Bwana, nimetulia, nataka mapenzi yako yakatimie, unakuwa mpya. Wengine watashangaa na wewe, ndio wamezoea ukikuona unachekacheka, wamezoea ukikuona kwa kona kona usiku usiku, hawatakuona tena, maana kile ambacho kinakuingia leo ni kitu kipya. Ni mwana wa Adamu anakuingia, yeye ndiye ambaye atakuongoza to God righteousness. Oh, nimekuwa na saa ingine najiona nimefanya kuanguka. Hautaanguka tena, hautaanguka tena, maana tunaanza upya. Hofu ya Mungu itakuwa juu yako. So a new heaven hii inamaanisha kama naumba, inamaanisha kama vitu zetu zimeibwa na shetani, Bwana atazirejesha. Kunakuwa na restoration na urejesho. Inamaanisha ya kwamba kama fedha zetu, ile miaka ambayo imeliwa na madumadu na nzige, ile miaka ambayo tumeteseka, si Mungu anatuchukua anatuweka mahali ambapo ni pasawa. So all our wrongs, the wasted years, Bwana anaitoa na haitaonekana. Wasted years ni kwamba wakati ume waste time, nafasi imekuja, pengine ulikuwa ni uoe ni uolewe, pengine ulikuwa ni kazi, opportunity imetoka na ukadoji kidogo ikakupita. Wakati imekupita, so unakaa unasema sasa, ile nafasi ningeichukua, ningekuwa niko mbali, ningekuwa niko na gari, ningekuwa niko na hivi, niko na hivi. So wakati tunapoingia 2026 na tunasema kila kitu ni mpya, a year of a new beginning, inamaanisha ya kwamba hata zile opportunity kama zilipita, Bwana ataziregesha tena upya kwako, na akiziregesha upya, anakuregeshea ukiwa na a mature mind, a mind that is mature. Unajua, maana umesoma kwa matendo yako. Wakati Bwana anapoleta, utakuwa wa kwanza kuinyaka katika jina la Yesu, na tutainuka kwa hizo viwango vingine. Hatutakuwa kanisa la chini, tutakuwa kanisa ambalo limebarikiwa. Sema amen. Sema amen. Mwaka jana tumekuwa ni watu wa kukopa, wandugu watakuwa wanakuja wanasema nisaidie. Wewe ndio utakuwa unapeana kibiriti, unapeana chumvi, unapeana, wewe ndio utakuwa unapeana ushauri. Wanakuja, umekuwa ukienda kwao ukitafuta ushauri, they are going to come to you. Watakuja kwa Mungu wako, maana Mungu ile kitu anafanya, amekuwa akikupatia kishogo, saa hii anakuangalia.
So akikuangalia ni mwangaza wa Mungu unaangalia. Ukiangalia ama ukikuangalia kitu ambacho kitakuwa unainuka, unaangaza, maana nuru yako imekuja. Isaya anasema, Isaya 61, Isaya 60 anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Wewe ambaye umeteseka, ni kweli umeteseka, hata mbingu inajua umeteseka, lakini mwangaza wako umekuja, na mwangaza ni Yesu. Amekuja, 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 amekuja kwa hiyo shida, na kama amekuja anataka uangaze. Sema angaza. Anataka uanze kufungua biashara tena. Kama kuna biashara ulianzisha ukaanguka, huu ndio ni wakati wa kuanzisha. Sema nitaanzisha, maana Bwana ameanza kunimulika. Nitaanzisha, nitaanza kuhubiri. Umeamua kuimba na ukaona unashindwa, do it again and the Lord will be with you. Umeamua kufanya kazi ukaona unashindwa, Bwana anasema anza, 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 anza. Yeye atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Inuka uangaze. Ni kwa nini unakaa? Mwaka umeanza na umeanza kukaa, umeanza style. Hii ndio ni style yetu ya kuabudu. Hii ndio style yetu ya kuimba. Hii ni style yetu ya kufanya vitu. Hii ni style yetu ya kufanya hivi. Huu ni mwaka wa kujipanga. Sema amen. Mama Mkoma wameenda jipanga. Wandugu, huwa tunajipanga hapa kanisani, tujipange. Nyinyi ambao mnahubiri, mtaikana mjipange. Unaona yale yamefanyika asubuhi is good. Yule mama ni mhubiri, lakini David jipange, you prepare. Maana ni mwaka tunajipanga, hatukuji hapa bure, tunakuja tukimtumikia Bwana na nguvu za Bwana zionekane. Watu wameombea, wengine wameomba, wako na shida zao. Kitu ambacho inatakikana you prepare. Na tunapojipanga kanisani, pale nyumbani jipange. Shule zinafungwa, umepangia watoto wako vipi? Umepangia hiyo nyumba yako vipi? Umepangia hiyo familia yako vipi? Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Kwa ndugu, hata mkaninyamazia nitaongea, maana Bwana amenikataza usiku usingizi, akanambia kaa macho, maana kuna kitu nataka niwapatie, nikupatie, upatie hawa watu. Unapopatia hawa watu wataishi, wataishi. Mama Mkoma hayuko, soni wewe mama. Mama, hawa watu wamekuwa wakipata fedha wanatumia zote. Sema amen. Umekuwa ukipata mshahara kisao, unatumia zote kwa mwezi. David, umekuwa ukipata fedha unatumia zote kwa mwezi. Hiyo ni mpangilio kweli? Wewe ni mpangilio. Janet ni mpangilio. Mtu ambaye yuko na mpangilio, ukipata pesa. Najua wengine wanafikiria nitawaambia anza kutoa fungu la kumi. Leo sihubiri fungu la kumi. Sasa ile umepata pesa. Umepata pesa, think about tomorrow. Maana tunataka kukua, kupanuka. So kama unapanuka, unataka kupanuka, unafanyaje? Save. Sema save. Huu ni wakati unaanza kuweka fedha. Weka fedha kwa sako. Weka fedha. Hiyo fedha ambayo unaipata mwaka huu ndio upae juu. Jiwekee. Yusufu, David Yusufu alipokuwa prime minister bado anaota ndoto. Farao anaota ndoto, anaona wanyama saba, kondoo, ng'ombe saba wamekonda, ng'ombe saba wa kunona, na anashangaa ni ndoto namna gani. Ilipoenda kwa Yusufu, Yusufu akasema, Bwana amekuonyesha kitu kizuri. Bwana anataka uambie watu katika kila region wachukue chakula kwa hii miaka 7 ya kwanza ya kunona, waweke, wachukue 20% waweke kwa ghala za Farao. Ndio wakati ule wa miaka 7 kukiwa ni kukavu, hiyo ukame haitaonekana. So Farao akafanya hivyo, hiyo ukame haikuonekana. Na wewe nawe mbona unalia madeni, kila kitu madeni, wakati unapopata hiyo 5,000, 10,000 unasema juu. According to Farao ama according to Mungu, Yusufu aliambiwa uambie 20%.
Kati ya mshahara wako huu mwaka ndio uende extra mile na uzae sana, uwe na vitu 20% save. Hata nyinyi wamama jifundisheni kusave. Huwa anachapika na kijana wangu, ukimpatia 20 bob ametengeneza, niligundua ametengeneza kisanduku chake 20 bob, anaenda naweka. Wajua ile 20 bob uliopatia tangu Januari hakuitumia, alienda akaiweka. Juzi akawa anataka kuvunja na akaambiwa na mamako, unavunja nini? Akairejesha. So kama wa Misri waliambiwa wa save 20%, wamama jueni kuweka hazina, weka hazina. Na hapa siongei hazina ya mbinguni, mbinguni tutaongea baadaye, lakini nasema weka hazina. Hiyo hazina unayowekea ndiyo itakuja itabadilisha hali ya hiyo familia. So nikuulize Edison, ile pesa unapata umeweka hazina ngapi? Kama ni 20% saa hii ikifika mwakani tunafunga hiyo 20% tuwe tunaiona pale. Ndipo Isaya anasema, tuko Isaya nao 21, Isaya 65:21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda. So kuna kujenga na kupanda. Pale ndipo tutaanza kufungua biashara. Kwa nini CWC tuko vile vile? Kwani nyinyi David, hawa watu hawajui unapoenda pale kwa Abu, hamuoni wale wa Meru na wamama wanafungua biashara. So wewe ni one man job. Ile kazi yako ni kazi yako, ukitoka ni kazi yako, mimi ni kazi yako. Panuka. Wakati unapanuka, you want to increase your income. Na increasing the income, kuongeza hiyo akiba, unaiongeza wakati unajiwekea akiba, unajiwekea akiba. Hiyo tunatoa umasikini, tunatoa umasikini kanisani, tunatoa umasikini nyumbani, katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. So 2026 tunaanza upya. Kama ulikuwa hausave tu unasema ni kidogo, hiyo kidogo ishi maisha yako. Hiyo kidogo, si ni kidogo. So balance, piga hesabu ya 20% ya hiyo kitu kidogo ambao unapata, weka kwa fundo. Kama uko na uwezo, weka kwa sako, mahali ambapo hiyo pesa inaweza ikazana ikaongezeka. Pale ndipo wandugu tutaongezeka. Lakini kwa sababu uko selfish, ukipata yote unakula. Wewe ni Esau glutton, mtu ambaye umeweka tumbo mbele. Oh, mahitaji yangu ni mengi, ni akili na ni adabu, ni discipline. So hakuna cha kusema yule anapata pesa nyingi, hakuna. Hiyo level ambao uko, hiyo level inatosha. Anza pale. Kama hauwezi kuwa mwaminifu na hiyo level ndogo ambayo uko nayo, hata upate milioni bro, itakushinda. Hata upate milioni habe na hiyo pesa ambayo unapata, kama huwezi kuwa mwaminifu na kuona unasema, hakuna kitu utafanya, hakuna kitu utafanya. Na hapo shetani atakuwa amefanyaga na amekuwekea hivi. So tumeenda miaka 2017 hatukuwa tumeanzisha hii kanisa, lakini hiyo 2017, baada ya 2017 mpaka tumefika 2026, tumeenda circle of 9 years. A circle of 9 years tunaanza tena, na kama tunaanza tena, so tunaingia katika kila nyanja. So tumeingia kwa nyanja ya biashara. Fungua biashara huu mwaka. David, fungua biashara. Jambo ushuhuda nataka nisikie. Pasa, nimefungua biashara. Pasa, nataka uje uombee biashara yangu. Pasa, nataka uje uombee kiwanja changu. Pasa, nataka uje uombee nyumba. Pasa, nataka uje uombee mahali hapa. Juu Bwana amenionyesha hii. Hiyo ndio hapo tutakuwa tunaenda hii mwaka. Wewe Kisao, ameenda wapi? Kisao, unanisikia? Wanisikia Mungu? Mpigie Bwana makofi.
Kama ni kusave, save. Tutapaa juu kwa jina la Yesu Kristo. Jiwekee haki hazina hapo. Anasema nilikuwa tumefika 22. Watajenga nyumba, watakaa mtu mwingine, hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mtu ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu watafurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. So huu mwaka tunafurahia kazi ya mikono yetu, tutafanya kazi na mimi nitakuwa naona matokeo. Maana utakapobarikiwa, baraka zako hazitaisha nyumbani, zitaonekana kanisani. Sasa inapokuwa hapa naangalia wale watu ambao huwa wamebarikiwa, watu ambao wanajua ni kweli niko hivi ni kwa sababu madhabahu, kuna madhabahu ambayo inanifanya niko hivi, na anakumbuka hiyo madhabahu, ana restore, anaenda anamwambia Bwana ni asante, na anafanya jambo kwa sababu ya hiyo madhabahu. Kitu ambacho kitafanyika, wewe hautakuwa hivyo, tutapaa juu, tutaruka juu katika jina la Yesu. So wandugu, ndio haya mambo yafanyike. Nimesema kuna hiyo kitu kinaitwa discipline. Ndio tuwe na mashamba, tuwe na fedha, tuwe na maploti, tuwe na hazina. Bwana anataka tukawe na hazina. So anza kusevu pesa kwa nyumba yako, anza kusevu pesa kwa vyama, anza kusevu pesa kwa sako. Weka mahali ambapo fedha zako zinaweza zikazaa, na katika hali hiyo utapata kuna grow, na uwe na maono ya kwamba nafanya hivi maana nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi. Mwaka huu kila mmoja aamuke na aseme ya kwamba ninaongeza hazina yangu, ninaongeza mshahara wangu. Kama ninalipwa 100,000 mwaka huu nasema ya kwamba ninaongeza hiyo 100,000. Na nitaongeza namna gani? Taweka Mungu mbele na ile kitu ambacho nitafanya, ninaenda tafuta mbinu ya kuzalisha zile fedha ziongezeke. Na mimi jambo ambalo litafanyika mwaka huu sitateseka. Nitafunga mwaka nikiwa nimebarikiwa na nikiwa niko na vitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So kuna hiyo discipline ya kusema unatakikana uwe nayo. Kuna discipline ya kutembea na utakatifu. Maneno mengine mpaka ufanye maamuzi. Mungu atakubariki na wewe ni mtu wa kuingia kanisani mara umeanguka, umeanguka, umeanguka. So tunatakikana stability, watu wakasimame wakawe rooted katika mwamba. Hii inamaanisha ya kwamba Bwana anapokuongelesha unafanyaje? Unatii. Yesu akasema, na kila asikiaye maneno yangu na kuyashika. So ni mpaka huu mwaka ukashike maneno ya Mungu, baraka hizi zote zitaanza kuwafuata. Na mimi nikibadilika utanisoma namba, juu nitakuwa nimebadilishwa na Bwana. So ni maamuzi ambayo tunatakikana tufanye, wandugu, tukaingie katika hii utele ambao Bwana ameutengeneza ndani ya maisha yetu. Fanya maamuzi, kuwa na discipline, tembea na utakatifu. Vitu ambazo nilikuwa ninafanya mwaka jana, kujificha ficha, unafanya ni kama ambaye unavutwa vutwa kuhudumu, unafanya kazi ni kama ambaye ni wewe, hasira hasira ambazo hazina mbele wala nyuma. Unafanya maamuzi na unamwambia Bwana, nitakuwa na discipline, maana Bwana nimeanza na wewe, saa hii ninaheshimika. So hapa baada ya kuombea, kila mmoja atakuwa amekuwa kiumbe kipya, na mahali ambapo unaenda utashikwa mkono, lakini inategemea discipline, inategemea vile ambapo utaoperate. Utakuwa unashika maneno ya Mungu, utakuwa uko na bidii nayo. Wakati utakapokuwa na bidii ya Mungu atakusaidia. Sio wote watabarikiwa, ni wale ambao watashika neno la Mungu na waanze kulitumia. Haya mambo yatafanyika, na hii si kitu ni mpaka uende kwa lawyer ama kwa nani.
Jambo ambalo unatakikana ufanye ni kutii sauti ya Mungu, na Mungu ataleta hii amani, protection, ataleta huku kuongezeka na kupanuka katika jina la Yesu. Bwana ile kitu anataka tukawe committed Christians, washirika ambao wanajua majukumu yao. Nyinyi wamama, mnajua hii kanisa huwa inaenda saa zingine inashikwa na makobwebs. Hii mwaka jua majukumu yako kanisani. Na angalia wale watu ambao ni walegevu walegevu kanisani, hata wapeleke nyumbani, they are going to be lazy. Wengine wanawaona unaingia kwa nyumba yako unapata iko na makobwebs tele. Maana wandugu, tucha be committed. Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Commitment. Oh, siendi kesha sababu ni kazi. Endelea na kazi. Utafanya hiyo kazi na hakuna opportunities zitatokea. Lakini umeenda kazini umechoka na unamwambia Bwana, nimefanya ya Farao, ya Farao. Nimekuja yako nafanya. Uko committed. Mungu atafanya, atatengeneza huu uzalishaji. So ladies and gentlemen, let's be committed in the church. Tuwe committed katika huduma. Kila mtu ajitoe katika hali ya kumsabu Mungu. Hii itatufanya tutakuwa. Mwaka huu tutaangalia watu, nitakuwa nakuita. Ukiona nimekuita kwa lebara, nimekuambia Kisao baki. Nitakuuliza wewe Kisao, tangu tukae hapa, mbona sikuone unabadilika? Hauwezi ongoza ibada, hauwezi ongoza maombi, hauwezi fanya hivi, hauwezi fanya hivi. Wewe ni kitu gani unakula? Juu kama unakula kizuri na inaingia, kuna growth. So kila mmoja ni lazima kuwe na mabadiliko. Kuna vile tumekuzoea, mwaka jana tulikuzoea hivyo, tuona umebadilika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. So kule kukua na kule kujipanga kwa kiroho utafanya hizi nafasi, opportunities za fedha, za kazi, za biashara zitaonekana kwetu katika jina la Yesu. Bwana atasababisha malengo yetu na ndoto zetu zitafanyika. Hakuna kitu ambacho kitatushinda kwa jina la Yesu Kristo. So tunaanza mwaka hii, ujumbe siwezi maliza leo. Tunaanza mwaka na kila kitu ni mpya. The year of a new beginning. Unaanza tena fresh, unapendwa tena fresh, urafiki unaanza fresh, huduma inaanza fresh, CWC inaanza fresh. Tunanunua vyombo, tunahubiri hii mitaa, hata kama wanatujua tutawahubiria, na vile wanatujua taenda wanapocheka cheka, na tunaposema Yesu tutasema Yesu, na utaona wengine wanatoka, watafunguka, watawekwa huru katika jina la Yesu. Watakuwa wamekuzoea, wanasema hakuna kitu chema kinaweza toka hapa Nazareti. Watakuangalia hivi na mwaka utaisha, kuna kitu chema kitatoka. Watakuona uko na vitu, umebarikiwa na unaitwa heri kwa hiyo familia, na wataanza kukupigia, si hawakupigia simu, watakupigia simu, watakwambia njoo. Hatuwezi fanya jambo hili mpaka wewe. Hatuwezi fanya jambo hili mpaka wewe. Maana Bwana atakuwa ameachia hiyo neema. Lakini kwanza discipline. Kwanza wandugu, be committed. Wandugu, tunaonekana tuwe committed, we mature in the spirit. Tumungoje Bwana, tutulie, watu wapatikane kanisani, wamtumikie Bwana. Kila mmoja ajue ya kwamba ushindi wake unapatikana kwa Bwana katika jina la Yesu. Hapo ndipo 2026 itakuja. Nimesema 2026 ni 2 times plus 0 ambao ni 2. 2 plus 2 ni 4. 4 plus 6 ni 10. Na nikasema hiyo 10 una split into 2. 1 plus 0 inakuja 1. So 1, tumeanza a new circle. New circle kwa maisha yako imeanza. Mambo mapya yameanza, vitu vipya vinapikwa, mambo mapya yanaanza, lakini yanataka Kaa pale, chagua uwe Mary, na ukichagua kuwa Mary, Mungu atakusaidia. Kama utachagua kuwa Martha, hata kanisani hautapatikana, hata vitu za kanisa hautataka kujua ziko ama haziko. Utakuwa na wakati unapokuwa responsible kanisani, hata nyumbani kwako, najua uko hivyo, hujali, naweza ukalala na ukaamuka ukawa hautatengeneza kitanda, maana umezoea hivyo. Wewe uko disorganized katika jina la Yesu. Nimekuja kuambia watu ya kwamba tunaishi upya, tunakuwa watu wapya, tunakuwa watu wa neema. Bwana anatujaza upya na nguvu zake zinaingia. May I thank God. Mwaka huu hakuna kung'ang'ana, upande wa fedha na upande wa huduma, upande wa mahubiri, hatutang'ang'ana. Na wewe nawe shika hii, using'ang'ane katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tuendelee hapo Jumapili katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru. Inua tu mikono yako juu unapomwambia Bwana, nimekubali ya kwamba ninaanza tena upya. Nimekubali ya kwamba Bwana, mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Mwambie Bwana, nimekuwa kiumbe kipya, maisha yangu ya kiroho yamekuwa meupe. Na jambo ambalo ninaomba Bwana, tamka, omba na Bwana, maongea na Bwana, mwambie Bwana, nimekuwa kiumbe kipya kuanzia leo. Bwana, maisha yangu ni mapya, wokovu wako ni mpya, ninakuwa meupe kama pamba, hakutakuwa na kitu Baba Jehova Jire kinanihukumu, maana Bwana umeniweka hapa nikakutumikie katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Bwana, ninatangaza kwa wandugu hawa kuanzia leo wamekuwa viumbe vipya, maisha yao yametakasika katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wamekuwa viumbe vipya, mambo mapya yanafanyika, maono mapya yanakuja, kazi mpya na biashara mpya, destiny connectors, watu ambao wataelevate maisha ya wandugu hawa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana unawaunganisha na marafiki ambao watatumika kama Baba Bwana destiny connectors ambao watawaingiza kwa destiny zao katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Mwaka huu Bwana tutakuwa werevu, hatutakuwa Baba Jehova kama Esau Bwana wa kuuza uzaliwa wetu wa kwanza. Tutakuwa Baba kama Yakobo, tutajificha, tutakaa katika tent, na hii itatusaidia Baba, utatuondoa ukame wetu, utaondoa jangwa, utaondoa nyika, utatufanya tuzae sana katika jina la Yesu, in the name of Jesus, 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 katika jina la Yesu. Ningeomba kila mmoja akakuja hapa mbele katika jina la Yesu. Nataka tumwambie Bwana, tunashikana na wewe, tunatembea na wewe mwaka huu. Hatutaki kutembea na akili zetu, hatutaki kutembea na mioyo yetu, hatutaki kutembea na fedha zetu, hatutaki kutembea na elimu yetu. Tunataka wewe Bwana ukatangulie katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwaka huu Bwana, mwaka huu Bwana, mwaka huu Bwana, naomba ukatutangulie, naomba ukatutangulie, naomba ukatutangulie katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Mwinulie Bwana mikono. The name of Jesus. Nataka urekelee haya maneno nyuma. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana 2026 mambo yanakuwa mapya ndani yangu. Umesema na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Bwana Yesu, maisha ya jana yaliyokuwa giza tumeyavua, tumevaa maisha ya kiungu na utukufu wako utaonekana. Bwana Yesu, dhambi zote ziko chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Bwana, maisha ni mapya, magonjwa yote yako chini ya miguu yetu, umasikini wote uko chini ya miguu yetu, madeni yako chini ya miguu yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nataka ukemee, ukemee, kemea hiyo hali ivunjike, kemea hiyo hali ivunjike, kemea hiyo hali ivunjike, kemea hiyo hali ivunjike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila milima na kila mabonde, kila boundary iliyotengezwa na shetani, hawa watu wasipanuke. Kuanzia leo ninavunja katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Rejelea ya maneno, sema: Bwana Yesu, leo ninapanuka, ninaanza kupanuka, nimeinua miguu yangu ya kiroho, ninaanza kupanda ngazi katika jina la Yesu. Nitajenga nyumba, nitakaa ndani katika jina la Yesu. Magonjwa si sehemu yangu katika jina la Yesu. Maradhi si sehemu yangu katika jina la Yesu. Madeni si sehemu yangu katika jina la Yesu. Mwaka huu Bwana, sema mwaka huu nitaanzisha biashara, nitafanya kazi na nitaona faida ya biashara na kazi yangu katika jina la Yesu. Mwaka huu chochote ambacho kimekuwa kikinikula polepole, Bwana, kimevunjika katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana Yesu, ninaamini 2026 it's about destiny. It's about growth. Na Baba, ninapanuka mipaka yangu, ninapanua mipaka yangu katika jina la Yesu. Hakuna vizuizi vyovyote, vizuizi vya maisha, vizuizi vya familia, vizuizi vya huduma, vizuizi vya kazi ya Mungu, ninazikemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nimeombea wandugu hawa na wapendwa hawa wote ambao Baba watachukua hili neno na kuliweka ndani ya mioyo yao, naomba Yesu wakawe rooted on the rock, watajengwa katika mwamba. Mwambie Bwana, ninajengwa katika mwamba. Mwaka huu sitayumbishwa na mawimbi. Mwaka huu mawimbi na mafuriko hayataniyumbisha katika jina la Yesu. Jambo ambalo nitafanya, nitakuweka wewe mbele katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Sema: Yesu, ninaamini ulikufa msalabani na ukamwaga damu kwa sababu yangu. Hii damu ni ulinzi. Yesu, kama vile Waisraeli, weka mkono kwa kichwa chako, weka mkono kwa kichwa chako, kama vile Waisraeli walipochukuliwa na Musa wachinje kondoo, wachukue damu waiweke kwa mimo ya milango yako. Wakati unapoweka mkono wako kwa kichwa chako, hiyo ni damu, ni unaamini ya kwamba damu inakuja ndani yako, inakuja juu ya familia, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya wazazi wako, wanalindwa, wanalindwa. Anza kutamka damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninajipaka damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu, sema ninajipaka Bwana. This is your protection. Hii ni ulinzi Bwana. Mwaka ni mrefu, 365 days. Bwana, ni siku nyingi. Bwana, usipokuwa upande wetu tutashindwa Bwana. Ndio maana tunajiweka wakfu. Ninaweka wakfu watu hawa katika jina la Yesu. Ninaweka wakfu Bwana, hakuna mtu atakayepotea, hakuna mtu atakayeangamia, hakuna mtu atakayepotea. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hawataangamia, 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 hawataangamia. They are going to be protected. They are going to be protected in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, wanalindwa, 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 wanalindwa in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yesu, ninatangaza ulinzi wa Januari, ulinzi wa Februari, ulinzi wa mwaka mzima katika jina la Yesu. Nataka ukemee sasa. Kemea, kemea, kemea roho za ajali, magonjwa na shida zote, kila roho za confusion kwa mwaka. Tunatengeza foundation, tunatengeza foundation, tunatengeza foundation. Kemea, naona wengine wamefunga mdomo. Mbona ufunge mdomo? Kemea, kemea, kemea katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Mwaka huu Bwana tunatengeza foundation na wewe, tunajengwa katika mwamba, tunafaulu, tunafaulu katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, nimewazunguka na damu ya Yesu Kristo.
Wamebarikiwa, wamebarikiwa katika jina la Yesu. Ni kweli tumeteseka Bwana, wengine tumekuwa na madeni, wengine tumekuwa na scarcity ya fedha Bwana, tumekuwa tukililia, machozi yetu yanatoka kama ya mamba, yanatokea kwa roho ndio tusijulikane, lakini Bwana tunaumia. Naomba utusaidie, wasaidie mwaka huu. They are going to develop Baba, hawatateseka, hawatateseka, maana wamekuwa viumbe vipya. Ninatangaza Bwana utele, utele wa Januari, utele wa Februari, utele wa March, April, June, July, August, September, October, November na December, mwaka wa 2026 Baba, tumelindwa na wewe. Our families are provided, watoto wetu wamelindwa Bwana, katika jina la Yesu. Asante. Nataka tumwombee mtu anaitwa Gabriel, amegonjeka, kuna attack limshika, na ni kwa sababu shetani ni mwivi. Jambo ambalo linafanyika ni kwamba yale ambayo yalikuwa yamepangwa na shetani yalikuwa ni yafanyike 31st, lakini who is God? Mungu ambaye analinda watu wake. Jana nikawa naambia watu, Yesu alikuwa na uwezo wa kuponya kipofu Bartimayo, lakini akamwambia fanya hivi, enda ukanawe Siloamu. Yesu alikuwa na uwezo wa kuponya wale wenye ukoma hapo hapo. Aliwaambia endeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo. Bwana, anything that is happening, it is happening for the glory of God. Bwana atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe. Mungu ambaye anamtoa Gabriel kwa hospitali. Inua mikono yako juu Bwana. Yesu unatutetea, Yesu unatutetea, Yesu unatutetea, Yesu unatutetea, unatetea Bwana mtumishi wako, ninamwombea mahali yuko ni mbali. Yesu, mkono wako ni unafika, naomba ukafika ukamponye Bwana, muponye Bwana, muponye. Sakalabosoka. Yesu unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe Bwana. I command the spirit of witchcraft katika jina la Yesu. Kemea roho ya uchawi na uganga, kemea roho ya magonjwa, kemea roho zote ambazo zimeinuka kinyume na maisha yake katika jina la Yesu. Baba, ninamtoa kwa kitanda cha hospitali, ninamtoa, ninatuma maombi mahali ambapo yuko. Amepona Bwana, amepona Bwana, amepona Bwana, amepona Bwana. Yesu, Yesu, tuma Bwana mkono wako ufike, nyosha mkono, nyosha mkono pale hospitali Kinango, nyosha mkono. Bwana anamshukia, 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 anamshukia katika jina la Yesu. Sulabakata sula salaboso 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 lakaya bokoto lama zalaboso zalaboso lukaya bakata rabo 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 rabo. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Unatuponya Bwana, umetuhakikishia uzima, umetuhakikishia ukombozi, umetuhakikishia ulinzi katika jina la Yesu. Thank you for provision. Thank you for power. Thank you for healing. Wengine Baba hata sijaambiwa, lakini ni wagonjwa. Wengine wazazi wetu ni wagonjwa, wengine ndugu zetu ni wagonjwa. Baba, mwaka huu wanaishi, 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 wanaishi katika jina la Yesu. Lord, I worship you. I worship you, Baba. Bwana, tuna cha kukupa. Tunakupatia maisha yetu Bwana mwaka huu. Tunakupatia mili yetu Bwana mwaka huu. Tutumie kama chombo Bwana. Tutumie, tutumie, tutumie. Hakuna kitu kitakuja bora kwetu isipokuwa ni wewe. Baba, tutaamua kukaa na kutulia.
We are going to sit, Baba. We are going to sit, Baba. We are going to sit. Tutasikiza sauti yako. Tutakaa katika tenti Bwana. Tutatulia, tutakuwa na discipline. Tutaacha dhambi Bwana. Tutatulia, tutajua kusevu. Tutaomba Bwana, tutakutumikia katika jina la Yesu. Thank you. Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa completion. Mwambie Bwana ni asante kwa success. Mwambie Bwana ni asante kwa ulinzi. Mwambie Bwana ni asante kwa utele. Mwambie ni asante kwa provision. Yesu umetutosheleza. Umetutosheleza Bwana. Baba, ninakushukuru. Hawa ni watu wadogo, naomba wakabarikiwe, wakashike fedha Bwana, watengenezee nafasi katika jina la Yesu. Wengine watatoka katika maisha ya umasikini. Kuanzia leo nimewatabiria, wamefunguka, wamefunguka katika jina la Yesu. Father, I worship you. I worship you. Ningeomba urudi pale, wale ambao wanataka kuanzisha biashara, ningeomba mkae pale pale, nitaomba na nyinyi katika jina la Yesu. Wale ambao hawana kazi, ningeomba ukae hapa, nitaomba na wewe katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana. Baba, ninakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Na niomba unyoshe mikono kwa huyu dada. In the name of Jesus. Nimeharibu ile nyoka Bwana. Nimeharibu that snake. Nimeharibu hiyo nyoka katika jina la Yesu. Kuanzia leo Baba, ninaombea hata ile kitu ambayo iko ndani Bwana Jehova Jire imetakasika, kama vile Yohana alivyojawa na Roho Mtakatifu alipokuwa ndani, ndivyo ninatangaza uzima, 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 uzima. Mama huyu nimemfunika na damu ya Yesu. Maroho, mapepo na mashetani ambayo huwa yanakuja katika jina la Yesu, ninakemea hii roho. I bind the spirit in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninaivunja, ninaivunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaikemea, imevunjika kuanzia leo. Baba, ninamfunika na damu ya Yesu. Ninamfunika na damu ya Yesu. I cover you with the blood of Jesus. Ninakufunika na damu ya Yesu. Ninakutengenezea ukuta kuanzia leo. Katika jina la Yesu. I bind the spirit of death. I bind the spirit of sickness and disease. Roho za uzito, mapepo ambayo Bwana yangesimama kinyume na baraka zake. Zimevunjika, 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 zimekuachilia. Baba, ninatengeneza ukuta, ukuta wa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, ninakuombea kubarikiwa. Chochote atakachogusa na mikono yake kimeitwa heri katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante. Asante Bwana, asante. Asante Bwana, asante. Asante Bwana, asante. Thank you. Thank you. Thank you. Mimi si mzuri wa kuongea, lakini nataka nikwambie, tumikie Mungu. Uogope. Pray. Niliongea na mzee wangu, na wewe nataka uombe. Make sure you pray. Huu ndio wakati wa kuomba, kwa sababu si rahisi kuongea. Hata mume wako niliongea naye bahati mbaya, lakini nataka umwamini Mungu una ushindi. Nataka tumtolee Bwana sadaka. Kuna wale watoto najua wanaenda shule, tutoe sadaka, alafu watakuja watoto waitwe kule nje, tawaombea wanapoenda shule. Bwana awalinde, awasaidie, awafanikishe kwa jina la Yesu. So mtolee Bwana sadaka. Ningeomba one of you anisaidie wale watoto wakuje hapa, tutaomba nao wanapoenda shule. Bwana akawalinde, akawahifadhi, na watoto wetu wasome, wapite mitihani, tukainue jeshi kubwa ambalo litasaidia, litabeba hii injili miaka ambayo inakuja kwa jina la Yesu. So ningeomba mtolee Bwana sadaka ninapongojea watoto kwa dakika moja, alafu nitarudi hapa.